Haleluya, Mungu ni mwema. Mwaka wa 2020 hakika umekuwa mwaka ambao umekuwa na mambo mengi, mambo mengi kabisa, na mkono wa Mwenyezi Mungu tumeuona katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mwezi baada ya mwezi tumeona Mungu akitutendea mema, tumeona mkono wa Mwenyezi Mungu, tumeona huruma za Bwana. Na ndio maana Biblia inauliza hivi ya kwamba kama si Mungu kuwa upande wetu, kama si Mungu kuwa upande wetu, wakati ambapo magonjwa yalituinukia, wakati ambapo taabu na matatizo na kupoteza kazi na yani mambo mengi yalipotuinukia, tungekuwa wapi? Leo hii tumeingia katika siku ya pili ya mwezi wa Novemba na mwaka wa 2020 unaelekea kukamilika. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nataka uungane pamoja nami Mama Taifa, nataka uungane pamoja nami katika Galilaya Declaration, tunapo declare baraka mwezi wa Novemba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwenyezi Mungu ametufunza katika neno lake, decree a thing and what you decree you are going to possess, you are going to receive in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunateka anga ya Novemba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninateka anga kwa sababu ya huyu ambaye ananitazama. Ninatangaza ya kwamba mwezi wa Novemba utakuwa mwezi ambao tunaenda kupokea ushuhuda, ushuhuda wa dakika za mwisho. Ni wengi ambao Bwana wameona ni kana kwamba tumefika mwisho na mambo hayatabadilika, lakini vile ambavyo ulitendea Shadraki, Meshaki na Abednego katika tanuri la moto, dakika ya mwisho mtu wa nne ulitembea pamoja na wao ukawapatia ushuhuda wa dakika za mwisho mwisho hadi wakapewa promotion. Ninatangaza katika jina la Yesu, moto ambao watu wako wamekuwa wakipitia kwa mwaka wa 2020, Bwana hawataenda kuchomeka. Huu ndio mwezi ambao Baba wanachomoka. Huu ndio mwezi ambao wanachomoka, wanachomoka nje. Watu watashangaa imekuwa namna gani, sijaona kama umechomeka. Ni kwa sababu mtu wa nne uliingia pamoja nasi katika moto, ukasema ndio kuna moto, lakini moto hautakuchoma. Na kwa hivyo Bwana, tunatangaza miujiza ya dakika za mwisho mwisho, ushuhuda wa dakika za mwisho mwisho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza, sikiliza, nataka uzungumze, nena na Novemba. Novemba tunanena hivi ya kwamba utasikia sauti ya Mwenyezi Mungu, utakubaliana na sauti za Mwenyezi na sauti ya Mwenyezi Mungu. No premature death, no accidents, no misfortunes. Hakuna kuzunguka huku na huku kama watu ambao hatujielewi kwa sababu ya pressure na depressions na nini. Mwenyezi Mungu ametukomboa, na huu ndio mwezi ambao tunaona manifestation ya Mwenyezi Mungu, maana Mungu anatupatia ushuhuda, ushuhuda wa dakika za mwisho mwisho. Waliodhania kwamba umeisha watashangaa, walioenda kukusema kwa mabaya watashangaa, maana Mungu anakusimamisha. Mwezi wa Novemba nina decree na nina declare purpose ya Mwenyezi Mungu ni lazima ikatimie. Promotion ambayo Mungu aliandika, uponyaji ambao Mungu aliandika, connections ambazo Mwenyezi Mungu aliandika kwa kalenda yake kukuhusu wewe, natangaza ya kwamba hazitapotea. Huu ndio mwezi ambao unaenda kupakata. Receive it, kwa sababu purpose ya Mwenyezi Mungu no one anaweza kabadilisha. Receive it katika jina la Yesu. Receive a blessed November in Jesus name. Amen, amen, amen.